Na msikilizaji na mtazamaji, kwa muda ambao tuliokuwa tunaungoja tayari umekwisha kuwadia, na hivi sasa tuna subiri mgeni rasmi sasa kuingia. Tunatambua ya kuwa wapo marafiki ambao wanafuatana nasi kupitia Hope Channel Tanzania, AWR Tanzania, bila kusahau wapendwa ambao wanatazama ama kufuatilia kutokea kule jijini Mbeya kupitia Rock FM. Katika picha utashuhudia ya kuwa maandalizi haya yanaendelea vizuri. Utamuona mchungaji Godwin Lekundayo, lakini pia utaona vijana wakipewa maelekezo kukaa sawa ili kusudi mgeni rasmi anapofika basi utaratibu utakuwa umekwisha kupangwa, na utashuhudia ya kuwa katika picha utaona kunaye mchungaji Braso Suruguli ambaye ndiye mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato kwa division ya Afrika Mashariki na Kati, lakini pembeni yake pia utashuhudia yupo mwenyeji wake kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania, na huyu si mwingine ni mchungaji Godwin Lekundayo na wachungaji wengine wengi ambao wamefuatana naye katika kumpokea mgeni wetu rasmi. Na huyu si mwingine bali ni mchungaji ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, ambaye siku hii ya leo atapata fursa ya kuhutubia kutano la Waadventista wa Sabato, lakini kushiriki ibada ya siku hii ya leo. Mambo yanaendelea vizuri. Utagundua pia vijana hawa ambao wameandaliwa ni vijana wa Pathfinder, vijana ambao watampokea mgeni rasmi, kumvisha skafu na hatimaye kumkaribisha na kumwelekeza katika sehemu rasmi. Na hivi sasa utasikia ving'ora na shamla shamla za msafara zina ingia, na huku kwa mbali utasikia sauti ya wanakwaya wakiendelea kuimba. Gari la safisha njia la maskari wametangulia. Hii ni kuashiria kwamba matangazo haya yako yamefikia kilele chake halisi, na huo ni mwanzo tu. Tutaendelea kupokea wageni wengine wengi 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 zaidi. Nikuambie tu kama ndo kwanza unaungana nasi, matangazo haya yanakujia kutoka katika uwanja mkubwa wa mpira, uwanja wa wazi wa Amri Abedi Kaluta ambao upo hapa jijini Arusha, na kumekuwepo na kutano kubwa ambalo liliendelea la viongozi mbalimbali kutoka Afrika wakijadili namna ambavyo wanaweza wakafanya ili kuhakikisha kuwa wanaweka misingi sahihi ya uhuru wa dini kuabudu. Na leo ndiyo kilele chake ambapo Mheshimiwa Isdor Mpango atakuja kuhutubia taifa hili. Tunatambua ya kuwa dini ni sehemu salama, tunatambua ya kuwa dunia iliumbwa, na kwa hivyo kwa tambuzi hizo serikali pia inatambua ya kwamba upo uhuru wa dini. Na kwa hivyo msikilizaji na mtazamaji, gari hilo ndilo gari rasmi ambalo linaingia hivi sasa, lile mbeba mkuu wetu makamu wa rais Mheshimiwa Isdor Mpango, na vijana wa Pathfinder na maelekezo ya maaskari wanaendelea kutoa maelekezo zaidi, na utasikia kwa mbali kikosi cha brass band kutoka katika viwanja hivi vikipiga, na mgeni rasmi yuko tayari sasa kutoka kuhutubia kutano hili. Na utagundua kwa aliyetutia mgongo ni mchungaji Mark Walwa Malekana, pamoja ambaye huyu ni mwenyekiti wa Northern Tanzania Union Conference, na mlango umefunguliwa tayari. Mheshimiwa Isdor Mpango anaingia katika carpet maalum, red carpet hili tunaliita, na hapo anazungumza na kamanda wa kikosi cha vijana hawa wadogo na kupewa maelekezo namna ambavyo itafanyika. Ama hakika ni furaha, ni shangwe, ni shangwe tele, kwa kuwa haikuwahi kutokea na haitawahi kujirudia tena kutano kama hili kubwa. Na nikujuze, kutano la uhuru wa dini linafanyika mara baada ya miaka mitano, ni mara moja mara baada ya miaka mitano, na hili linakuwa limedhaminiwa na Division ya Afrika Mashariki na Kati, kanisa la Waadventista wa Sabato. Na kwa hivyo leo kilele chake ni katika viwanja hivi vya Sheikh Amri Ahmadi Abedi Kaluta, ambapo leo makanisa yote ya viunga vya jiji la Arusha yamekutana hapa. Zaidi ya washiriki 1000 wako hapa, Na leo tutakuwa na furaha kubwa kusikiliza hotuba makini kutoka kwa mgeni huyu rasmi. Ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mpango, ambaye sasa tayari anaelekezwa na vijana hawa wadogo namna ya kufanya, na atavalishwa skafu hapa na vijana wetu. Ni ukakamavu, vijana hawa wanaashiria ukakamavu. Ni miongoni mwa desturi ya kanisa la Waadventista wa Sabato kuwa na vijana wadogo hawa kuwafundisha ukakamavu, na hii wasaidia kwa maisha ya sasa hata maisha ya baadaye. Na hapo utagundua sasa kijana huyu mdogo amefungua skafu yake na kumvisha Mheshimiwa Mpango. Naam, ni shangwe, ni furaha tele, brass band ikiwa inaupamba mkutano huu, na sisi Hope Channel Tanzania, AWR Tanzania tutahakikisha ya kwamba kila kinachojiri katika viwanja hivi basi inakufikia wewe popote pale ulipo. Tunatambua pia wapo marafiki ambao wanatufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kupitia Hope Channel Tanzania. Endelea kufuatana nasi na kukifanya kituo hiki kuwa nambari moja kwa matangazo. Na mara baada ya kuvalishwa skafu atapewa maelekezo Mheshimiwa Mpango na kufuata ile njia maalum ambayo imetengenezwa kupitia red carpet na kwenda katika jukwaa kuu ambalo kupitia jukwaa hilo pia wapo viongozi mbalimbali kutoka Afrika wa dini mbalimbali wamehudhuria katika kutano hili. Ama hakika historia itazidi kuandikwa katika shajara na bado itaendelea kudumu kuandikwa, kwa kuwa hivi ndivyo kanisa langu hufanya. Saluti makini kutoka kwa vijana hawa ambao wameonyesha ukakamavu wao na namna yao kufanya, na utagundua kuna tabasamu bashasha kutoka kwa Mpango na akifurahia kuwatazama vijana hawa kwa jinsi ambavyo wakifanya. Na msikilizaji tayari sasa anasalimia na kutambulishwa kwa viongozi hawa wa kanisa la Waadventista wa Sabato, akiwepo pia Mheshimiwa Paul Makonda ambaye ndiye mwenyeji mkuu wa mkoa wa Arusha. Ninamuona akipeana mikono pia kusalimiana viongozi mbalimbali. Isidore Mpango anasalimiana pia na viongozi mbalimbali wengine. Na mara baada ya kusalimia viongozi hawa kadhaa, basi wataongozana na wageni wenyeji wake wa Mheshimiwa Mpango kusogea katika jukwaa kuu.
Mgeni wetu rasmi ameshafika, anasalia na viongozi mbalimbali.
Na hivi ndivyo kanisa langu hufanya. Jiulize wewe huko uliko, je, kanisa lako linafanyeje kuhakikisha kwamba hata uhuru wa dini pia vinazingatiwa? Tunatambua ya kuwa dunia iliumbwa, Mungu yupo na bado tutaendelea kumwabudu kupitia sauti zetu, vinywa vyetu.
Viongozi wa kanisa wapo wanasalimiana na mgeni rasmi.
Timu ya Hope Channel Tanzania ikiongozwa na Joseph Bryson, Baraka Muyengi, na injinia wetu Ellen Charles, bila kumsahau Abraham William Nyamiti Kayora, bado anaendelea kutupatia picha za maelekezo na namna ambavyo wanaelekea viongozi wetu.
Tayari mgeni wetu rasmi anaelekea sehemu pa kuweza kuketi,
Na hivi sasa anapanda ngazi katika jukwaa kuu Mheshimiwa Mpango, makamu wa rais, na hapo ataketi, na mara baada hapo wataelekezwa pia kingine cha kufanya.
gwaride likiwa linaendelea kupigwa vizuri kabisa. Naona mgeni rasmi anapanda pale. Kama kuna makofi tuendelee kupiga kidogo, mgeni rasmi apate
Na kwa hivyo nikurejeshe katika jukwaa kuu, na hapo baadaye nitarejea tena kwako kwa maelekezo mengine muhimu na kukwambia.
makofi. Hayatoshi tafadhali.
Have you ever felt lost, not knowing where to start the day or how to face the challenges that arise? Sometimes it seems like chaos takes over and peace is far away, doesn't it? But what if I told you that there is a secret hidden in Psalm 1 that can completely transform your day? Yes, a powerful key that guides you to true happiness and success. In this video, you will discover how this prayer can bring clarity, strength, and peace to your most difficult moments. Are you ready for this change? Now, imagine driving down a mountainous road full of sharp turns and lurking dangers. On one side, Steep cliffs. On the other, precipices that seem to have no end. The sky is gray, and a light rain begins to fall, making the asphalt slippery. Without a map, GPS, or any guidance, at every turn you feel your heart racing, not knowing what to expect ahead. Life often looks like this road. How many times have we found ourselves faced with decisions we didn't know how to make? How many times have we felt on the edge of a precipice, without direction? But here's the point. You are not alone on this journey. God has given us a spiritual GPS in His Word. And one of the clearest and safest routes is in Psalm 1 verse 1, where we read, "Happy is he who does not follow the advice of the wicked, nor walk in the way of sinners, nor join those who mock God." Imagine it as a traffic sign in the middle of your winding road, a sign saying, "This is the safe way, go this way." This incredible psalm serves as our guide, showing us two possible paths in life, the path of the righteous and the path of the wicked. It's as if at the crossroads of life, you had to choose between following a well-lit road, full of flowers and fruit trees, or taking a dark, narrow path where you can barely see a foot in front. Let's take a closer look at the first path, the path of the righteous. The psalm says that these people find pleasure in the law of the Lord, that is, in the teachings of God. But what does it mean to take pleasure in the Word of God? Think about something you really love doing. Maybe you love cooking and creating new dishes. Or maybe your passion is playing an instrument and losing yourself in the melodies. When we love something, we don't do it out of obligation. We do it because it brings us genuine joy. Likewise, we are invited to find joy in God's teachings, to the point that they are part of who we are, shaping our thoughts and actions. And the psalm continues, the righteous meditate on the word of God day and night. This doesn't mean that you have to keep your Bible open and memorize verses all the time. Meditating here is like carrying these words in your heart, taking them with you as you go about your day-to-day life. Imagine being in traffic, dealing with the stress of work, or taking care of responsibilities at home. At these times, God's truths are there, like an internal compass, guiding your choices, helping to shape your character. And when we choose this path, something incredible happens. We become like trees planted by streams of water. Think of a tree that is next to a river. Its roots are deeply connected to the water source. And even when the sun is scorching or when difficult times come, this tree remains firm, green, and full of life. The prophet Jeremiah, in Jeremiah 17 verses 7 to 8, also talks about this. Happy is he who trusts in the Lord, for he will be like a tree planted by the waters. It does not fear the heat and never stops bearing fruit. Just as this tree draws its sustenance from the river, we, when we trust in God and feed on His word, find the strength to remain firm, even in the most difficult moments of life. But the lives of the righteous are not just about ourselves. When we are firm, connected to God, we become a source of life for others. Just as a tree bears fruit that nourishes those who pass by it, our actions and words can nourish, help and bless those around us, especially in times of difficulty. Now, let's look at the other side of this story, the way of the wicked. The psalm gives us a clear picture when it says that the wicked are like chaff that the wind carries away. Imagine a wheat field. At harvest time, the grain is separated from the straw. Straw is light
Mungu mkuu kuliko vyote, fadhili zako za ajabu. Nikitazama viumbe vyote, ninalisifu jina lako.